Sasa wagonjwa wa PCOS sio kwamba labda ni wagonjwa ambao ni special case sana, labda kama wa sukari, bado hawajafika huko. Mgonjwa wa PCOS kama anataka kupunguza uzito, principles ni zile zile. Namba moja, avoid the whites. Punguza vyakula vyeupe, kwa sababu vyakula vyeupe ukiangalia carbohydrates nyingi ni nyeupe. Kwa hiyo nimetumia avoid the whites kama kusimplify carbohydrates, kuzipunguza carbohydrates. Sasa vyakula vyeupe ni vipi? Kuna video hapo tumeshazielezea kwenye package, kwenye ile playlist ya diet. Ugali, wali, ngano na vile inavyotokana hiyo miogo, unga wake, halikadhalika na kadhalika. Mbili, tunasema bulk with vegetables. Tumia mboga nyingi. Kwa hiyo unatumia mboga kujijaza kabla ya kula. Au unaweza ukaamua mili yako moja, chakula chako kimoja kawa ni mboga tu, labda chakula cha jioni. Inakusaidia sana. Sasa kama una kila mboga unachoka sana, kwa sababu mtu mwingine anasema nakosa nguvu kila mboga tu. Unakula mboga then mbele yake unaongeza carbohydrates kidogo. Sawa? Mbili, unaweza ukatumia proteinous breakfast. Yaani maana yake breakfast yako wewe katika dakika 30 za kuamka asubuhi uwe unakula diet ambayo ni protein. Sasa kama hauna matatizo ya uric acid, hauna matatizo ya figo, hauna matatizo ya metabolism, hizo vitu vingine unaweza ukatumia hii, itakusaidia sana. Hii principle tu yenyewe nimetumia mimi kumtoa mzee wangu kutoka kwenye kisukari cha aina ya pili, type 2 diabetes, kumrudisha kwenda kuwa kawaida. Kwa hiyo kama utaweza kutumia gramu 30 za protini unapoamka asubuhi, chukua bakuli lako, weka maharage, weka na yai. Chukua sijui ni sausage au ni kipande cha samaki, ni kipande cha kuku au ni choroko, mboga hizo. Alafu unaweza kama ushibi jazia na mboga mboga. Sawa? Yeah. Kitu ambacho tunasema cha nne pia, don't drink calories. Usinywe vimiminika ambavyo vina energy nyingi. So energy drinks zote, soda zote, hata vimiminika vile vya kawaida kama chai, kahawa, sukari kwa mbali. Na kahawa pia kwa observative, kwa sababu kahawa pamoja na kwamba inaweza kusaidia kwenye weight loss, kupunguza uzito, ila ina changamoto zingine, pressure na kadhalika. Kwa hiyo kama una hiyo mambo ya pressure, una matatizo ya moyo, una issue labda ya kuanguka anguka, achana nayo. Hiyo ni principle nyingine. Principle ambayo tunatumia nyingine ya tano ni kujaribu kwamba ukisha establish hizi diet zako zote, hakikisha unarudia the same meal over and over. Yaani haijalishi kwamba wewe labda una PCOS au una nini, the same principles apply to you too. Ukisha establish kwamba bana, mimi asubuhi yangu bana chakula changu ni hichi, mchana chakula changu ni hichi, mimi bana napenda mboga hizi ba, na kula chakula. Ukisha establish ile diet yako, ile plate yako ikishakuwa ni plate ambayo ina afya, basi rudia hiyo hiyo plate mara nyingi. Sawa jamani? Kwa vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo tunaweza tukakaa tukiviongezea hapo, utaviongezea, lakini the main principles ndo hizo. Diet, content nyingine unaweza tu kaangalia hapo kwenye hiyo list ya tunaita the diet weight loss. Kwa hiyo diet weight loss hapo program angalia, nafikiri utapata vitu ambavyo vinaweza vikakufaidisha katika masuala ya kupunguza uzito. Sawa? Na upunguzaji uzito wa mtu mwenye PCOS, huu ugonjwa wa PCOS, ni vile vile tu kama watu wengine wanapunguza uzito, hamna contraindication unless labda una PCOS afu tayari ushapata kisukari cha aina ya pili. Hiyo ni story nyingine. Au una PCOS alafu na metabolic issues zingine, labda una figo zimeumia au umri, kulingana na umri ambao upo. Kikubwa sana katika upande wa diet pia, especially kwa watu ambao wana pressure, punguzeni matumizi ya chumvi. Muhimu sana, chumvi na retain maji na retain nini, inaongeza preload, pressure zinapanda. Just control how much salt you are taking.